Za mwisho wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wengi wamekuwa wakiibuka wachungaji feki. Uongo kweli?
Kweli.
Nani ambaye hajawahi kumuona mchungaji akiwa anatumia mafuta ya upako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona mchungaji yoyote anatumia mafuta ya upako, huyo mshtukie. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mchungaji yoyote anakuambia sijui vitu gani, sasa hivi hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho wapendwa, shtukeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Wachawi wamekuwa wakiibuka. Wachawi wamekuwa wakiibuka. Tukisoma Biblia hapa inasema kwenye kitabu cha Isaya 41 sura ile ya 10 kwamba usiogope, kwamba usiogope, hakuna kitu ambacho kitakudhuru. Hata kama wachawi watainuka, hata kama wachawi mapepo watainuka, hakuna kitu chochote kile ambacho kitakudhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mpako mafuta wa Bwana, niko hapa, nahitaji kuweza kukuombea, nahitaji kuweza kukusaidia, Mungu aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukaona kwamba ninaongea tu, lakini hizi ni nyakati za mwisho wapendwa. Hizi ni nyakati za
Pasta muongo.
Anawadanganya huyo tapeli huyo.
Anadanganya.
Haleluya. Haleluya.
Huyo muongo
Bwana Yesu asifiwe.
Pasta ni muongo.
huyo.
Msimsikilize mtu yoyote.
Huyo ni tapeli huyo.
Pasta ni muongo.
Msimsikilize mtu yoyote.
Pasta ni muongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe ni
Tapeli
Msimsikilize mtu.
muongo.
huyo.
Wewe ni muongo.
Hizi ni nyakati za mwisho.
Anawadanganya huyu.
Msikilizeni Mungu.
Anawadanganya huyu, hana lolote.
Msikilizeni Mungu.
Huyo ni muongo huyo.
Acheni kuwasikiliza watu kama hawa.
Muongo. Huyu ni muongo. Baadaye ataomba sadaka, ni muongo.
Tapeli huyo.
Acheni kuwasikiliza watu
Ndio maana
Ni muongo, huyu ni
kama hawa.
Tapeli
Hizi ni
muongo.
huyo.
nyakati za mwisho wapendwa.
Huyu ni muongo.
Watu kama hawa lazima waibuke.
Huyu pasta alituuzia mafuta. Alipotuuzia mafuta pasta akatuambia kwamba mafuta yanaenda kutupa utajiri.
Tajiri
Tumeweza kumpa 15,000, 15,000 mimi na ndugu yangu.
ndio maana mmepauka.
Alipotupa yale mafuta, tulivyoenda kujipaka yale mafuta, hali zetu zimebadilika, ndo tumekuwa kama hivi sasa hivi omba omba.
Tumekuwa maskini. Bora tulivyokuwa.
Huyu pasta msimwamini jamani, msimwamini.
Alafu mchawi mchawi huyu pasta huyu.
Alafu pasta ni mchawi mchawi, muongo muongo sana mwanangu.
Kumbe ndio maana mna mawazo mafupi.
Mimi nasikitika mpaka najisikia kulia.
Hapo amezidi. Hebu kidogo.
Oa, kazi ya jeshi kugangamara twenzao.
Haina noma.
Ila pasta hamna, ni muongo.
Kwa hiyo mnatuambiaje? Sasa hamna.
Njoo tukwambie, njoo. Njoo.
Ngoja nije na.
Njoo tukwambie.
Jifanya pasta pasta, una upasta wowote. Sasa nimekuja kumaliza leo.
Hata wewe naweza nikakuhubiria ukaokoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu unayoshindia manabii.
Wewe umeamua kubadilika.
Wapi saa 12? Sokoni. Peke yako. Uta peke yako. Shoga yangu. Cha kukwambia yani hivi. Saidie tu sema neno. Yaani hapa haueleweki, haupo sawa. Chawi yani ni wewe.
Muona hizo story mimi.
Shoga yangu, kama tunaongea sasa.
Ndio maana
Tunakupenda, tunakusaidia, ndio maana tunakwambia. Ila kwa vile unaamua kupuuzia, sawa, hamna shida.
Hapana, sio kupuuzia. Maana hizo story itakuwa ni zenu. Mimi sijawahi zisikia. Maana hizo imani jinsi. Sasa mimi ndo niwaulize yao maneno umeyatoa.
Sio tumeyatoa wapi? Yaani huu mtaa unatambulika, yaani wachawi ni wengi.
Na asiyejua ni yeye peke yake.
Wote wanajua. Haya basi, sasa kama uelewi basi.
Sasa ngoja mimi.
Haya nenda. Haya, taona mwenyewe. Wamezidi sasa, shoga yangu. Unamuelewesha haelewi. Shikamoo. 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 Basi sisi tunaenda.
Endeleeni mlichokuwa mnazungumza.
Tulikuwa tunapiga stori.
Sasa nyinyi inaonesha nyie mna viburi vya uzima.
Samehe tu. Samehe tu, twende nyumbani kule, yaani kule mama kwanza anaumwa.
Ai nini?